Hello na karibu katika day 6 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said, na kama wewe ni mgeni, kuna mchezo tumeanzisha wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja moja kila siku, na kazi yako ni kucomment video gani ni rekodi siku ya pili yake. Kwa hivyo kama hujafanya hivyo, kwanza hakikisha una subscribe chini pamoja na kubofya kengele, na pili comment chini utapendelea ni rekodi video gani kesho. Kama comment yako ikipata likes nyingi, basi tutarekodi hiyo video. So niko njiani hapa kama unavyoona, lakini comment ambayo imepata likes nyingi ni comment, jina lake sina hapa kwa sababu niko njiani. Ni comment ambayo kuna mtu ametaka nielezee jinsi ya ku maintain wateja katika biashara yako. Ukishapata mteja, vipi una maintain au yanaendelea kununua kutoka kwako? So kabla sijaelezea hili, kwanza you have to understand, sio biashara zote zinahitaji ku maintain wateja kama hivi. Kama tuseme wewe upo katika biashara ya kuwasaidia wanawake kupata ujauzito, akishatatua lile changamoto, hana haja kununua bidhaa yako tena na tena unless una bidhaa nyingine ambayo itasolve problem nyingine, lakini kwa problem ile huwezi ukamuuzia bidhaa ile ile. Kwa hivyo ku maintain mteja kwa biashara kama hiyo inakuwa ni ngumu. So jambo la kwanza, unatakiwa kutafuta biashara ambayo itakuruhusu kuweza kummaintain yule mteja tena na tena. Na this is the business model ambayo sisi tumeamua kuchukua. Mwanzoni tulikuwa tunauza course mara moja ikisha basi, lakini baadaye tukaja kurealize wale watu wanahitaji support, wanahitaji msaada wa ziada, wanahitaji kugrow. Mtu leo hana biashara, anataka apate biashara. Akishapata biashara anataka aingize milioni 1 kwa mwezi. Akishaingiza milioni 1 kwa mwezi anataka kuingiza 5 million kwa mwezi. Akishaingiza 5 million anataka kwenda 10 million, 20 million, 30 million na kuendelea. So always tumeona wateja wetu wanataka kugrow, na ikabidi tutengeneze mfumo ambao utawaruhusu wateja wetu kugrow. Sasa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wateja wetu wengi ambao wamenunua products zetu za bei ya juu walikuwa ni wateja wetu wa zamani ambao walinunua mwanzo products za bei ya chini. So hiyo formula tumeweza kuifanyia kazi. Sasa how do you maintain wale wateja? And the answer is very simple. Always improve your service. Hakikisha huduma yako inaboreka. Problem kubwa ambayo mimi naona kwa watu wengi, wao wakishaanzisha biashara hawagrow tena. If you do not grow, kama wewe mwenyewe hugrow, hukui, basi na biashara yako haikui. Sasa na yule mtu ambaye amenunua bidhaa yako mara ya kwanza, na kama hajaona improvement katika ile bidhaa au ile bidhaa haisababishi maisha yake ya improve kila siku, then it becomes very difficult kufanya hivyo. Inakuwa almost impossible yeye kurudi kwako kukulipa tena kwa sababu hajaona improvement yoyote. So kama utafocus katika improvement, na improvement nazungumzia ni improvement ya aina mbili. Improvement ya aina ya kwanza ni kuboresha. Kama una bidhaa unauza, unaboresha ile bidhaa. Kwa mfano sisi tunauza digital courses, tuna course ambazo tunauza. So tuna update ile course kila mara, tuna update ile course. Kama kitu kipya kikija, tuna update. Kwa hivyo mtu akinunua course asinunue course ambayo haiapply katika market ya sasa hivi. So you have to update ile bidhaa au huduma unayotoa. Na kitu cha pili you need to update ni namna unavyomtake care yule mteja, ile support ambayo unampatia yule mteja. And this is very very important. Kwa mfano sisi tuna offer support, tuna offer coaching, na ile ndio inatusaidia kuweza kufanya hivyo. Okay? So kwa hivyo ndio hivyo, video ya leo ni fupi kidogo, lakini it's not difficult. Just boresha bidhaa na huduma zako, then wateja watapenda kununua kwako kila siku. Mimi ni Dr. Said Said. Comment chini video gani utapendelea kesho ni rekodi. Tutaonana kesho. Take care.